A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Enyi waja wangu, sitamweka Kasim katika hatari. Wakati mimi Allah nimesema yeye ndiyo Imamu al-Mahdi. Nitawaita waja wangu kwa wito wangu wa kuingia katika safu za wokovu za mwisho wa nyakati zangu. Na nimesema nitatangaza baiat. Je, mimi Allah nahofia waja wangu? Bila mimi kusema, nimesema katika ndoto ya Kasim kuwa yeye ndiyo Imamu al-Mahdi. Lakini je, wanatafuta njia ya uokovu katika wito wangu? Enyi waja wangu, nimewalinda nyinyi nyote katika wito wa Kasim kuwa yeye ndiyo Imamu al-Mahdi. Bila ulinzi wangu nyote mngeangamia. Hawa watu hawatathubutu kufanya lolote hata kama mimi Allah nimesema Kasim ni Imamu al-Mahdi. Hawaji katika wito wangu ingawa nimesema Kasim ni Imamu al-Mahdi. Hata wanamwamini Dajjal zaidi kuliko mimi kuokoa waja wangu. Na wamwogopi Dajjal katika siku za usoni kupambana nao, na mimi Allah sitawapa ulinzi wangu. Nani anaweza kumdhuru Kasim? Nimempa Kasim ulinzi wangu, na yeyote anayemdhuru hakika anapigana na mimi Allah, na sitamwacha Kasim katika macho ya watu wanaomdhihaki. Tazama, je, anapata wema katika njia yangu? Isipokuwa wale waja madhalim, na wao wanazidi kuwa madhalim. Na wale wanaosema Kasim ni mwongo, je, wanatambua kuwa mimi ndiye mtoa ujumbe? Na Muhammad hawezi kufananishwa na shetani. Hakuna yeyote anayeweza kumdhuru Kasim isipokuwa mimi ndiye nitayewalipiza kisasi. Yoyote anayemdhuru Kasim, mimi ndiye mlinzi wake, na hakuna mtu anayeweza kumdhuru. Ni wao watakaodhurika. Fungueni Suratul Muhammad aya ya 33, enyi waja wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim inamaanisha, enyi mlioamini, mtiini Allah na mtiini mtume, na wala msibatilishe amali zenu. Dua mwishoni mwa kila neno la Allah na hadithi za mtume. Suratul Bakara aya ya 5. Soma, ulaika la huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake, hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Sema amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Billahi tawfiki, subhanal quddus, subhanallahi alazim, astaghfirullahi alazim.